Tuko hapa kuweza kusherehekea na hawa watoto hapa wa kituo cha Chakuama sikukuu ya Christmas. Tumeleta hapa vitu mbalimbali kama kuna madaftari, kuna pampers, kuna maji hapa. Na hii sio kwa sababu tu ya sikukuu, ila ni utaratibu. Na si ni utaratibu dada yetu ameweka kila anapotoa fungu lake la 10, anatembea kama vituo vya watoto yatima, maana ni watoto wana uhitaji. Wanahitaji upendo, wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama familia tumepanga leo siku hii ya tarehe 25 mwezi wa 12 ambayo ni Krismasi, ambayo ni birthday yangu mimi, kuja kushirikiana pamoja na watoto na kumwakilisha dada yetu Undercover the Boss aliyoko Marekani. Na pia napenda kushukuru sana dada Shelu Losa kwa keki nzuri tumesherehekea, tumekula pamoja na watoto, tumeenjoy, tunashukuru sana.
Sawa, umesikia
Ni Mtei, ni familia ya Undercover the Boss ambapo ni kama dada yangu. Leo tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ambayo tunasherehekea Christmas, lakini sister huwa ana tabia moja, huwa ana fungu la 10. Kwa hiyo huwa anajua anajigawanya vipi. Kwa akasema okay, hii siku ya leo ni siku ni tarehe ambayo ni mdogo wangu anazaliwa, basi sio vizuri au nifanye iwe ni vema niende kwa watoto yatima nikatoe chochote ikiwa kama ni fungu langu la 10. Kwa hiyo niseme tu asante kwake, namshukuru sana sana kwa moyo wa dhati. Mwenyezi Mungu ambariki. Yuko mbali sana lakini ameona hapana, acha atoe. Lakini hii ni kawaida yake, sio kwamba ndo mara ya kwanza tangu alipokuwa anaishi Tanzania na bado ameenda mbali, lakini bado anakumbuka nyumbani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amzidishie, amzidishie. Yaani inapofikia swala la kuongea kuhusu dada, yani basi ni hayo tu.
Sema hivyo bwana. Sasa nataka tufahamu bwana. Ukisema ni hayo utajuaje? Naomba usiwe na emotion, tulia kwanza dadangu. Yeah. Calm down, calm down, usipanic. Usikasirike. Ah, sawa.
Zungumzia Undercover, natamani nimzungumzie kwa mengi, yani kafanya mengi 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 sana. Kafanya vijana wengi wameweza kusimama. Na hii yote ni vijana wengi ambao kaweza kuwasimamisha ni ambao wanatoka timu Hamisa Mobetto, Sanderson Hamisa Mobetto, kawasimamisha vijana wengi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana moyo wa kutoa, na ni hivyo ndivyo alivyo. Ni hayo tu.
Sawa, timu Hamisa labda nyie ndio timu Hamisa au na labda unaweza kuzungumzia Hamisa. Hamisa yupo wapi? Tuanzie kama nyie ni timu Hamisa au mmekuja kama familia?
Hapana. Hapana, hapa tumekuja kama familia. Hapa tumekuja kama familia Undercover the Boss. Hapo nimezungumzia kwamba yani ni mbali na haya ambayo anafanya kwa watoto, nikaongezea kwamba kuna wengine ambao tumesimama mpaka sasa ni kwa ajili ya dada Undercover the Boss. Mbali na hii familia, lakini pia kuna vingine kafanya tofauti na hivi ambavyo anafanya na ambavyo aendelea kufanya katika jamii iliyotuzunguka kila siku. Undercover the Boss ni mwanamke mpambanaji sana. Ni mwanamke ambaye anajiheshimu sana. Ni mwanamke ambaye ana utu ndani yake. Ni mwanamke ambaye ana hofu ya Mungu. Ni mwanamke ambaye hakubaliki kuona mtu yoyote ile anateseka. Lakini ni mwanamke ambaye anapenda mtu ambaye ni mkweli sana. Akigundua kwamba sio mkweli, ni mtu ambaye yani anakuacha. Hata yani anapenda sana mtu ambaye ni mkweli. Lakini ni mvumilivu, huwa ana subira. Kama nilivyosema, yani vyote vimembeba, yani vyote mnavyovifahamu ambavyo binadamu amebarikiwa, basi yule sister kwa kweli amebarikiwa vitu vingi sana sana. Ana moyo wa upekee kabisa.
Imelda Patrick, mimi ni mdogo wake Undercover the Boss. Undercover the Boss, mimi ni mdogo wake ambaye tumekuwa pamoja. Unaona, kwa hiyo ndio maana nimekuja kuwakilisha vitu hapa, tumeleta sukari na kila kitu, vitu vingi tu kwa ajili ya watoto yatima, kwa ajili ya fungu lake la 10. Dadangu ana moyo wa upendo sana, ndio maana akasema kuanzia leo, kuanzia sasa atakuwa anakuja kituo hichi mara nyingi kuja kuleta vitu kwa ajili ya watoto yatima na vituo vingine mbalimbali. Kwa ninavyomzungumzia dadangu Undercover, ni ana upendo wa ajabu sana. Ana huruma, anajali. Anamjali kila mtu. Kwa hiyo ni hayo tu.
Kuna chochote cha kujifunza kutoka kwa dada Undercover? Wewe unavyofahamu.
Ni vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwake.
Watanzania wana kitu gani cha kujifunza na alivyo?
Watu wa Tanzania wamejifunza vitu vingi kutoka kwa Undercover kwa sababu Undercover ana upendo. Anamjali mtu.
Hata ukimkosea leo kitu umkosea, ana uwezo kukwambia, alafu anakwambia kesho anakwambia maisha yanasonga, mnaendelea na vitu vingine. Kwa hiyo ana moyo wa kusamehe.
Sasa tuna vituo vingi na hisi Tanzania, vingi vya watoto yatima Dar es Salaam. Hapa ni Sinza, kuna vituo vingine na vingine. Kuna kingine kitafuata labda kwenye vituo vingine kwa ajili ya watoto wengine nao wapate chochote.
Kwa ajili ya watoto kuna vitu vingine vitafata na vituo vingine, hatuwezi kuishia kituo hichi tu. Kuanzia mwezi wa pili tutaenda kituo kingine, wa nne tutaenda kituo kingine, tutatoa msaada.
Jitambulisha, right? Ya, kwa majina naitwa Alban Komba, ni mdogo wa Undercover the Boss. Ya, leo tumefika hapa kwenye kituo cha watoto yatima cha Kuwana hapa Mwenge kwa ajili ya kutoa misaada. Kama mnavyoona, tumeleta mchele, tumeleta unga na mahitaji madogo madogo ambayo kila siku mwanadamu anatakiwa awe nayo. Yeah.
Neno la kuambia Watanzania.
La kuambia Tanzania wewe na moyo wa kujitolea, kwamba sio tu kujitolea kifedha au kutoa baadhi ya vitu, hata pia upendo, kwa sababu binadamu anahitaji upendo na watoto pia wanahitaji upendo. Kwa hiyo kufika tu hapa, kukaa na watoto, kupiga nao story, kuwafariji ni mojawapo pia ya msaada tosha kwa watoto. Ndio.
Na wasii tu jamii ya Tanzania wote na jamii zote ambazo zinagunga Tanzania hii kuweza kuwatembelea watoto hawa. Hao ni watoto wadogo wana uhitaji, matatizo kama unavyosikia changamoto, kiongozi kasema hapa changamoto ni nyingi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinahitajika hapa, sapoti, upendo. Sio lazima utakavyokuja lazima ulete kitu. Unaweza kuja tu kashinda na watoto hapo, kapiga nao story. Ni mojawapo ya faraja kati ya hawa watoto nini. Ni hayo tu. Namshukuru sana na dada yangu Undercover the Boss kwa kujitolea kwa moyo huu wa upendo, mnyenyekevu. Mwenyezi Mungu aweze kumbariki sana nini.